بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد. Tulimalizia katika darsa iliyopita ubeti wa 123 aliposema An-Nadhim rahimahullah: kam mulhidin rama an yubdi mu'aradatan fa'ada bidhulli wal khusrani warragham. Tukaeleza namna mulhidin walivyojaribu kutaka kuleta upinzani katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kujaribu kuleta mfano wake, na tukaeleza namna walivyoshindwa kuja na mfano wake. An-Nadhim rahimahullah akiendelea kulizungumzia swala hilo asema: hayhata bu'dan lima ramu wama qasadu wama tamannaw laqad ba'u bidhullihim. Ay haula'i almalahida alladhina hawalu waramu واجتهدوا أن يأتوا بمثل هذا Quran أو أن يعارضوا Quran، هيهات وبعدا لما راموا، أي أن هذا مطلب عزيز المنال لا سبيل لنيله. Wale malahida mulhidin ambao walijaribu na kujitahidi sana wakakusudia kuleta mfano wa Quran au kuleta upinzani dhidi ya Qur'ani katika hilo. Haihata wa bu'dan lima ramu, ay anna hadha matlabun azizul manal la sabila linailihi, ili jambo ambalo walikuwa wamelikusudia ni jambo gumu mno kulipata, bali hakuna njia ya kulipata. ومعنى هيهات اسم فعل ماض بمعنى بعد, liko mbali sana hilo, kama ilivyokuja katika Quran kuwa kufaru walioambia mitume wao kuhusu kuwa watafufuliwa baada ya kufa, haihata haihata lima tuadun, mbali sana hiyo, eti sisi tutafufuliwa baada ya kufa, haiwezekani. Wakasema maneno kama haya. ثم قال رحمه الله: خابت أمانيهم شاهت وجوههم زاغت قلوبهم عن هديه القيم. قوله خابت أمانيهم أي باءت بالخيبة والخسران والذل والحرمان، yale matarajio yao yaliambulia patupu, walichokipata kikubwa ni udhalilifu na kuambulia patupu, hakuna kitu wamekipata katika bidii yao hiyo ya kuleta upinzani dhidi ya Qur'an na kuleta mfano wake. Shahat wujuhuhum, hadha du'aun ala haula'i almalahida بأن الله سبحانه وتعالى يشوه وجوههم، ومعنى يشوهها أي يقبحها. Hapa An-Nadhim rahimahullah awapiza hawa malahida kufara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azifanye mbovu nyuso zao na kuziharibu. Yuqalu rajulun ashwahun au ashwahu qabihul wajhi, Shahatil wujuh tashuhu shauhan ay qabuhat, nyuso zimekuwa mbovu, zimetishia. وقد جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم رمى المشركين يوم حنين بكف من حصى وقال شاهت الوجوه فهزمهم الله تعالى. Imekuja katika Sahih Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatupia washirikina kwa mkono wake mchanga, kisha akasema shahatil wujuh. Hakuna yeyote katika washirikina isipokuwa alihisi macho yake kuingiwa na mchanga, wakashindwa. Allah akawashinda katika vita hivyo. Na pia katika vita vya Badr, rahimkallah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliwaapiza kwa dua kama hii. Ingawa usije leo ukaenda vitani ukachukua mchanga ukasema shahatil wujuh, ukafikiria utawazuia. Ile ilikuwa ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usiende wewe ukasema shahatil wujuh, pale ni mabomu na risasi. Hii ilikuwa ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana visa kama hivi vya kirongorongo huwa pia makhawarij huvieleza. Tulivyokutana na wao tukachukua mchanga tukasema shahatil wujuh, mara kifaru kalipuka. Hii waeleza katika kitabu kimoja cha mmoja mwa Afghanistan, sufi mwongo kweli kweli, kaandika mambo ya miujiza eti katika vita vya Afghanistan, lakini mambo ya uongo akayaweka pale ndani, si ya kweli. Na makhawarij wao wakabeba yale katika kuwavutia wafuasi wao, wasema alipigwa risasi ikatoka na mkojo. Ilipitaje? Sema karamat, Allahu aalam. Lakini haya ni katika yale wanaoyatunga ili kuwatia watu hamu na kuwatia hamasa. Thumma qala rahimahullah, كم قد تحدى قريشا في القديم وهم أهل البلاغة بين الخلق كلهم. تحدى الله عز وجل في Quran في مواضع عديدة سيأتي ذكرها قريشا. Allah amewapa challenge maQuraish katika sehemu mbalimbali za kitabu chake. Wahum ahlu balaghatin wa fasahatin wa lisan. Na maQuraish kama tulivyogusia kidogo katika darsa iliyopita kuwa ni watu waliokuwa na balagha na fasaha ya hali ya juu, na ni watu ambao lugha yao ya Kiarabu au lugha ya Kiarabu walikuwa wamebobea na kuifahamu kwa ukina mno. Hawakuwa wahitaji kusoma fani za lugha ili kufahamu lugha yao, ilikuwa ni lugha ni yao. Kwa hivyo walikuwa ni watu wa lugha. Mashhuruna bidhalika baina alkhalqi, watu walikuwa wakiwatambua Makuraish katika lugha ya Kiarabu. Wakanat an-natijatu a'jzuhum wa khaybatuhum, na natija ya challenge hii waliopewa ni kutoweza na kuambulia patupu, wakashindwa kuja na mfano wa Quran. يقول الحافظ ابن كثير وهو يتحدث عن معجزات الأنبياء. الحافظ ابن كثير katika tafsiri yake akiwa azungumzia miujiza ya mitume asema, wakadhalika Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ba'athahu Allah fi zamani al-fusaha'i wal-bulagha'i wa nahariri shu'ara. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza mtume wake katika zama za watu wa fasaha, watu waliokuwa na balagha na waliokuwa na ujuzi wa lugha na vigogo vya washairi. Tizama almuallaqat as-sab'a, utajua kama Makuraish walikuwa wafahamu Kiarabu, utajua hawa watu walikuwa wakielewa Kiarabu.
Si mchezo. Hapo ndio yatumilizwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina yao. Faatahum bikitabin min Allah azza wa jalla, akawajilia na kitabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithlihi, lau kama majini na watu watakusanyika ili kuleta mfano wa hii Quran, au bi'ashri suwarin min mithlihi, au sura 10 peke yake mfano wake, au bisuratin min mithlihi, au kuleta sura moja peke yake kama ya Quran, lam yastati'u abadan, hili jambo hawaliwezi abadan. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana baina ya majini na watu, wawekwe meza moja ambayo hasaidianeni, leteni mfano wa Quran, hawawezi. Wama dhaka illa lianna kalama ar-rabbi la yushbihu kalam al-khalqi abadan, na hii ni kwa sababu maneno ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala hayawezi kuwa sawa na maneno ya kiumbe. Kama vile kuna tofauti baina ya muumba na viumbe, kadhalika kuna tofauti baina ya maneno ya muumba na aliyeumbwa. Thumma qala an-nadhim rahimahullah bimithlihi wa bi'ashrin thumma wahidatin falam yarumuhu idh dha al-amru lam yurami. Qawluhu bimithlihi ay tahaddahum an ya'tu bimithlihi. Mwanzo wamepewa challenge watoe mfano wake hii Quran, wa bi'ashri au bi'ashri suwarin min mithlihi, haya basi sura 10 mfano hii Quran. Thumma wahida, kisha wakapewa watoe basi moja, challenge hii, ay bi sura wahida, waje na sura moja tu kama Quran. Falam yarumuhu ay lam yastati'u hadha al-amr wa anna lahum dhalik, ili jambo likawashinda, watawezapi? Nani anayeweza? Idha ay hadha al-amr lam yurami ay la yastati'u ahadun an yanalahu au yadhfara bihi au yuhassilahu, hakuna anayeweza kulifikia na kulipata jambo hili, hakuna anayeweza kuleta mfano wa Quran. Qawluhu rahimahullah bimithlihi kama qala ta'ala qul la in ijtama'at al-insu wal-jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Allah subhanahu wa ta'ala atoa challenge itakayobakia ila qiyam saa. Wallahi lau kama wanadamu wataizingatia hii aya, yatosheleza kuwaonyesha kuwa hiki kitabu ni haki. Hakuna mtu wa batil anayeweza kutoa challenge ya namna hii. Qul, waambie ewe Muhammad, la in ijtama'at al-ins wal jinn, lau kama watakusanyika, hata wakakusanyika watu na majini, binadamu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, ili walete mfano wa hii Quran, la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, hawawezi. Hii ni challenge Allah ameitoa. Makafiri walivyo bidii katika kuiangusha hii dini, wangeipokea hii challenge kwa mikono miwili wakajaribu kama ni wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala asema walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakasaidiana pia hawawezi kufanya. Wa qawluhu bi'ashri ay ashr suwarin, walete sura 10 tu mfano wake, kama qala ta'ala am yaquluna iftarah, ama makafiri wasema kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitunga hiyo Qur'ani kutoka kwa nafsi yake. Qul, waambie, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat, hana nyinyi toeni sura 10 tu mfano wake. Ama huyo ana akili kuliko nyinyi? Kusanyikeni mtoe mfano wa Qur'an sura 10 peke yake. Na hili pia likawashinda tena. Wa qawluhu thumma wahidatin ay sura Wahida, sura moja peke yake, kama fi qawli jalla wa ala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mnashaka nyinyi kwa kile tulichomteremshia mja wetu, fatu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja tu mfano wake, wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Kwa hivyo walipewa challenge mpaka kufikia sura moja peke yake. ويقول الله تعالى أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Kwa hivyo mpaka wakafikiwa na challenge ya sura moja na bado pia ikawashinda. Bali Makuraish walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajaribu kumrai, sababu hii Qur'ani kuna mambo mingi yanayowapinga, yanayowaweka wazi kuonekana kuwa hawafai katika yale wanaoyafanya. Wakamwambia, iti biqur'anin ghairi hadha au badil, hebu tuletee Qur'ani isiyokuwa hii ama badilisha. Mtume sallam akaamrishwa wajibu kwa kusema, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, sikuwa mimi mwenye kuwa na uwezo wa kuibadilisha hii Qur'ani kwa nafsi yangu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi nafuata tu kile ambacho Allah ameniteremshia. Na katika maneno aliyoambia Mtume sana mwambie, faqad labithtum au faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun, si mimi nilikuwa naishi na nyinyi miaka mpaka ninafika miaka 40 mimi sijui chochote katika Quran. Sasa ikiwa ni wa kuitunga ningeitunga wakati ule, lakini mpaka hapa kufikia nyi hamtumii akili, hamfahamu kwa hiki kitabu mimi sikukiteremsha mimi wala sikukitunga mimi. Na kuna mengi ya Qur'ani ya ajabu. Na wale kufar ambao walikaa chini na insafu wakakisoma kitabu, wengi wao walisilimu, wengi walisilimu. Kama yule mmoja aliyesema kilichomfanya asilimu ni sura ya Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Hii sura kutoka ishuke mpaka kufa kwa Abu Lahab miaka 9, wasema miaka 9 mpaka kufa kwa Abu Lahab. Asema kama ni kweli yule Abu Lahab kitabu ni cha uongo na huyu mtume ni wa uongo, yule Abu Lahab alikuwa yuwaweza kuwatia aibu Waislamu asilimu atakuwa unafiki. Aseme ehe, hapo wanasema tabbat yada, mimi nasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hii sura hii ya batili, siweza kufanya hivyo. Mbona hakusilimu miaka yote mpaka ankufa, akabakia vile vile kama ilivyozungumza Quran, sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad, akabakia katika kufuru vile vile mpaka kufa kwake. Huyu bwana kufikiria hilo tu likamfanyia yeye asilimu. Mmoja katika kufara anaandika kitabu haswa aeleza sababu yeye kusilimu. Kwa hivyo lau kama watu watakaa chini wazingatie kitabu, yatosheleza hii challenge kuonyesha kuwa hiki ni kitabu cha haki na hii ni dini ya haki. Qala الناظم رحمه الله: الجن والإنس لم يأتوا لو اجتمعوا بمثله ولو انضموا لمثلهم. هذا البيت يشير فيه إلى الآية المتقدمة قل لئن اجتمعت الإنس والجن. Tena katika mambo kama haya huwa yuanzwa na ins. Mambo haya ajabu ajabu haya mwanadamu ndio utajwa mwanzo mwanzo, manake wao ndio maadui wakubwa na ni wahatari sana. Tizama hata katika aya, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinn. Imeanza na ins. Katika mambo kama haya waanzo na wao, manake wao ndio wajifanya wajua sana makafiri katika nani? Katika watu, katika wanadamu. So waanziwa wao. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira.
فلو اجتمع الجن والإنس أولهم وآخرهم وانضم بعضهم إلى بعض على أن يأتوا بمثله لما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. لو kama watakusanyika majini na watu wa mwanzo mpaka wa mwisho wakakusanyika pamoja ili walete mfano wa hii Qur'ani, wallahi hawawezi kuleta mfano wake kabisa. Anna wa kaifa wa rabbul arshi qailuhu. Sikia maneno asema anna wa kaifa wa rabbul arshi qailuhu subhanahu jalla an shibhin lahu wa sami. Qawluhu anna ay hayhat bu'dan, mbali iliyoje kuleta mfano wake. Wa kaifa wa rabbul arshi qailuhu, vipi wataweza? Na maneno haya yamezungumzwa na Mola wa arshi, Mola mlezi wa arshi Allah subhanahu wa ta'ala. والفرق بين كلامه سبحانه وتعالى وكلام خلقه كالفرق بينه وبين خلقه. Tofauti baina ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya viumbe wake ni kama ilivyo tofauti baina ya yule aliyeumba na hivi viumbe. Vipi watakuwa sawa? Waqad marra qawl Ibn Kathir rahimahullah, wama dhaka illa lianna kalama ar-rabb la yushbihuhu kalamu al-khalqi abadan. Na hii ni kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani kufanana na maneno ya viumbe abadan. Qawluhu subhanahu ay tanazzah, ametakasika, jalla an shibhin lahu wa sami, kama qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. وقال تعالى هل تعلم له سميا أي نظيرا ومماثلا ومشابها, je, wajua anayefanana naye, anayeshuhudiana naye? Kuna anayefanana Allah subhanahu wa ta'ala? La wallah. Kama vile hakuna anayefanana na yeye katika dhati yake, basi pia hakuna anayeweza kuleta mfano wa maneno yake. Ama tumalize kesho, tuwape pumzi ya kuhifadhi, maana tukimaliza leo tutasikizana mashairi kesho. Semaje? Mimi nimejizuia hapa kusudi ili niwape pumzi, sio kuwa eti siwezi kumaliza. Imebakia karatasi moja, lakini nimeisimamisha kusudi leo ili angalau mpate pumzi ya kuhifadhi mashairi ili niwasikize kesho kutwa. Lakini nikimaliza sasa hii itabidi kesho tusikilizane. Kwa hivyo naonelea wacha niwape pumzi ya kuvuta kesho. Kesho inshallah darasa itakuwa fupi kidogo, kisha niwape muda wa kuhifadhi mashairi. Wallahu musta'an. نسأل الله سبحانه وتعالى يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.